Yes bana, hali yako ni vipi? Najua kwamba uko vizuri, mambo yako vizuri, kila kitu kiko vizuri na mimi niko vizuri. Of course, hii inaitwa REDCUP ya Alama Online TV, mahali pekee ambapo tunaketi kuangazia maswala mbalimbali kuhusiana na watu maarufu ikiwemo maisha, taaluma, familia, sanaa na vitu kama hizo hapo. Sasa leo kwenye REDCUP mwongozaji wako nitakuwepo mimi Sifa Lee kama kawaida, na ndiyo mwandaaji, mtayarishaji na kuhakikisha kwamba REDCUP inakuwa imekaa mkao kabisa. Wewe pia unalo jukumu la kutufuata kwenye mitandao yote ya kijamii ili tukamwangazie mwanadada ambaye alikuja kwa kasi kufanya mziki wa dini ukaweza kukua na mpaka sasa ana ukubwa mkubwa sana katika tasnia hiyo hapo ya muziki wa dini. Namzungumzia nani huyu? Basi sio kesi. Leo tutamzungumzia kwa kina mmoja wa watu ambao watakumbuka kwa nyimbo zake ambaye ni Christina Shusho, mwanamuziki wa nyimbo za Injili aliyekuwa na talanta kubwa mpaka sasa, ambapo sio maarufu Tanzania pekee, lakini pia anatambulika Afrika Mashariki, lakini Afrika kwa ujumla na duniani kote. Ufuatao sasa utakuwa ni uwasifu binafsi ambao unamuhusu na kumwangazia kwa kina zaidi mwanamuziki huyu Christina Shusho. Sasa alizaliwa wapi? Nitakujuza kuwa Christina Shusho alizaliwa Kigoma, Tanzania, akiwa katika familia ya wazazi ambao ni Wakristo. Licha ya kukuzwa kama Mkristo, ilikuwa hadi anafikisha miaka 15 ndipo akakubali kuokoka na kutoka wakati huo mpaka leo hajawahi kurudi nyuma tangu pale ambapo aliamua kuokoka. Jambo kubwa zaidi ambalo ulifahamu ni kuwa alisomea katika baadhi ya shule nzuri zaidi Kigoma na kupita vyema katika shule za msingi na sekondari. Sasa nitakujuza kuhusiana na muziki wake, ambapo kati ya nyimbo ambazo zimependeza sana na anaonekana mvumilivu na mtulivu ni nyingi sana, ambapo ni moja kati ya album ambayo inaitwa Kwa Kanisa la Kristo, Unikumbuke, Nataka Nimjue na vitu vingine vingi sana ambavyo amevifanya katika sanaa ambayo amekuwa akiifanya, ndipo ambapo amekuwa na ukubwa mkubwa zaidi. Sasa Christina Shusho yupo katika lebo ambayo inaitwa Africa Entertainment, ipo pia ikifanya kazi na Spice Digital ambayo pia inafanya kazi na Spice Digital. Sharifahamu. Sasa habari nyinginezo kuhusiana na huyu nitakujuza kuwa ana nyimbo kubwa sana ambazo zimemfanya atambulike hata kwa watu ambao sio wapenzi ama wafuatiliaji wakubwa wa muziki wa Injili, lakini wameweza kumjua kutokana na kazi kadha wa kadha ambazo amewahi kuzifanya. Ni kazi gani hizi hapa? Basi nitakujuza kuwa kazi ya kwanza inaitwa Thamani ya Wokovu, ikiwa nyingine ni Unanifanya Ning'are, Napenda, Napokea Kwako, Nitayainua, Mtetezi Wangu wa Kuabudiwa, na nyingine ikipewa jina la Kiingereza yani I'm gonna walk for the road. Ushanifahamu. Sasa vipi kuhusiana na ngoma nyinginezo ambazo ni kubwa pia zimepewa sikio na watu mbalimbali? Nitakujuza kuwa ni ngoma kama vile Unikumbuke na nyinginezo. Vipi kuhusiana na familia ya Christina Shusho? Huyu kama jinsi nilivyokujuza, nitakujuza pia kwamba Christina Shusho ni mke na mama wa watoto watatu, ambapo wavulana wawili na msichana mmoja. Mumewe ni mhubiri ambaye walioana muda mfupi baada ya mwanamuziki huyo kumaliza shule ya upili huko jijini Dar es Salaam. Shanifahamu. Basi kujuza kuwa mwanadada huyo amezidi kuwa mkubwa zaidi katika sanaa yake, kwani hata kwa mwaka 2023 tumeona akizidi kufanya vema zaidi ndani ya mipaka ya Tanzania, akizidi kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania kama vile Zambia, kufanya matamasha mbalimbali, kuchukua tuzo mbalimbali za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeshuhudia jinsi ambavyo amekuwa na ukaribu, amekuwa akifanya sanaa bila kuwa na mipaka, chuki, kiki na vitu kama hivyo hapo. Hata kwa mwaka huu 2023 wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na kimya chake, lakini tumekuja kumuona katika moja ya tamasha kubwa sana ndani ya Tanzania ambalo alihusisha pia vyombo vya habari mbalimbali kufanya place, lakini pia akimhusisha mwanamuziki mwenzake Rose Muhando. Sasa najua kwamba watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na sintofahamu ya wawili hao kutokuwa pamoja, kutokufanya kazi za pamoja, lakini nitakufahamisha kuwa mwaka huu 2023 umekuwa mkubwa sana katika watu wote ambao wanafanya sanaa ya Injili, lakini pia watu ambao wanafuatilia muziki wa Injili sambamba na vyombo vya habari mbalimbali, mara baada ya kumuona Christina Shusho akishirikiana vema kabisa na wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Injili akiwemo Rose Muhando na wengine wengi sana. Sasa nitakufahamisha kuwa Christina Shusho amekuwa na ukubwa zaidi tangu pale ambapo alianza sanaa yake na kuweza kutambulika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tu amezidi kufanya game yake na kuwa vizuri, amezidi kumaintain ile status aliyokuwepo nayo bila kuwa na skendo mbovu na vitu vingine ambavyo vinaweza kushusha tasnia yake. Sasa Christina Shusho kwenye YouTube yake amejiunga lini na iko vipi? Takujuza kuwa alijiunga mnamo Machi 15, 2013, ambako mpaka sasa ana jumla ya wafuatiliaji ama watazamaji zaidi ya milioni 95,466,865, huku akiwa na nyimbo ya mwisho kabisa ambayo inaitwa Kolelate ambayo ina jumla ya siku 6 tangu pale ambapo ameiachia akifanya kolabo na Ekadi Chacha ambayo mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya 12,000. Sasa takujuza kuwa amefanya show pia nchini Kongo ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ndani ya siku 12 zilizopita, lakini pia akiendelea kufanya mambo mengi sana kuhusiana tu na tasnia yake. Ushanifahamu. Mimi sina la ziada siku ya leo kwenye REDCUP, tumemwangazia wanadada Christina Shusho, lakini kikubwa zaidi endelea kusalia nasi kwa sababu kuna mengi ambayo yafahamu na utayafahamu tu kupitia REDCUP, kwa sababu tunakuwepo hapa kuangazia kuhusiana na historia za wasanii, watu maarufu mbalimbali ambao wanafanya vitu mbalimbali, lakini watu wenye uzito mkubwa zaidi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni Alama Online TV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umetufuata kwenye mitandao mingineyo ambako pia tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifa Lee kwenye mitandao yote ya kijamii. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.